Karibu katika kipindi chetu cha ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kupata uelewa masuala mbalimbali, ufahamu, ushauri, vile vile kujua namna gani basi dunia pia inakwenda. Hii ni Sema Kweli nyingine, Alhamis leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2023. Tupo live mubashara, tunasema pia director kutoka hapa hapa kituo cha Channel 10 hapa jijini Dar es Salaam. Sasa tumekuwa na mada nyingi, lakini tumeona pia hili nalo ni muhimu kujadiliana na kutoa elimu na vile vile kupata nafasi jamii pia ikatambua na wakaweza pia kutupigia simu hapa vile vile, na wao wakachangia mawazo yao kuhusiana na anwani ya leo ambayo tuko nayo. Tunasema tiba asili na umuhimu wake. Hii imetokana na kwamba hivi karibuni tu, sio muda mrefu, rais wetu chifu pia wa machifu wote, Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika tamasha la utamaduni la Bulabo kule Bujora jijini Mwanza, na moja ya Chifu Hangaya aliweza kusisitiza umuhimu na kuthamini, ndio maana ni chifu, na chifu ni asili. Sasa tukaona kuna mambo ya msingi hapa kama Waafrika na jamii kwa ujumla kuliangalia hili tiba asili na umuhimu wake, mambo haya ya kiasili. Na kuichakata mada hii tumeona tuwe naye Bwana Twalibu Msigwa. Yeye ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Karibu Bwana Msigwa.
Asante sana.
Unajua niliona barua yako ile
Mm.
umemwandikia Mheshimiwa Rais, alafu nikasoma kwa makini, nikaona una jambo fulani tulizungumze, ndio maana upo hapa.
Mm. Mm. Naam. Yes.
Nikasema pamoja na barua itakuwa imeshafika kwenye michakato, kwa sababu imetoka kwenye vyombo vya habari,
Mm.
tunaweza kuna kitu ambacho tunaweza kupata kwako, maana kuna kitu ambacho tunakipata kwako na jamii pia ikafaidika na wewe kupitia mazungumzo yetu haya hapa.
Mm. Mm.
Karibu sana bwana.
Asante, mimi naitwa T.R.Msigwa kama ulivyonikaribisha. Ni kweli nimemwandikia barua chifu au kiongozi wa taifa letu. Dhamira hasa ilikuwa ni mambo kama matatu manne. Dhamira ya kwanza ni kubadilisha utaratibu. Yeye ndio kiongozi wa nchi, yeye anaweza akasikia mawazo kutoka kona mbalimbali na kuyafanyia kazi au kuyatolea maelekezo ili nchi iweze kunufaika kutokana na mali asili yetu. Mimi sasa nikaona ni vyema kile nilichokuwa nacho au kile ninachokifanya niweze kumweleza kwa kuonesha kama tutabadilisha sera au zitatizamwa sera kwa upana zaidi, kunaweza kukawa na tija kubwa kwetu sisi kama Watanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu lengo ni kujikwamua na lengo kuwakwamua wenzetu, kwa sababu kazi iendelee. Maana yake kilichopo kinachofaida kwa watu kiweze kupiga hatua. Ukitizama sura ya barua aliyomwandikia, hasa nilikuwa naomba hilo, sera itizamwe kwa jicho pana zaidi.
Safi, hiyo kwa ufupi, lakini tutaingia ndani zaidi huko. Lakini wakati Chifu Hangaya mgeni rasmi katika tamasha ile la utamaduni la Bulabo pale Bujora jijini Mwanza, kuna kauli alitoa ambayo tuanzie hapo afu tuendelee, tuisikie kidogo alafu tuendelee na mjadala wetu.
Naam.
Karibu mtazamaji.
Niwapongeze kwa ajili ya utaratibu au utaratibu wa sherehe za Bulabo kwamba ni sehemu ya kuenzi mila, desturi na tamaduni zetu. Na kwa hili nawapongeza sana ndugu zangu wana Mwanza, kwani Waswahili husema mwacha mila ni mtumwa, kama alivyosema waziri hapa. Kwani bila kuzienzi mila zetu na desturi na tamaduni zetu hizi, lazima zitapotea.
Haya, mwacha mila ni mtumwa.
Tumwa. Naam.
Mwacha mila ni mtumwa. Moja ya mila pamoja na tiba asilia na mambo mengine mengi mengi yamo humo yamejaa. Mwacha mila ni mtumwa. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji, kutokana na hili Dunia, baadhi ya nchi zimeweza kufaidika na haya tunayozungumza leo kwa ujumla wake, yaani mila, desturi na tamaduni. Nchi nyingi, mataifa mengi yamefaidika, lakini kwenye hili la tiba asili kukuonyesha kwamba namna gani mataifa mengine yanafaidika ni kutokana na taarifa hii. Kwa mfano nikimnukuu Daktari Tedros Ghebreyesus, huyu ni katibu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO, yeye akisema kwa mamilioni ya watu duniani kote, dawa za jadi ni kimbilio la kwanza la kutibu magonjwa mengi. Huyu ni mkurugenzi mkuu Daktari Tedros Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa WHO. Ametoa kauli hii na kuthibitisha hili. Hadi sasa mataifa 170 kati ya 194 hawa ni wanachama wa WHO, tukiwemo sisi Tanzania, yameripoti matumizi ya dawa za jadi na serikali zao zimeomba msaada wa WHO katika kuunda ushahidi wa kuaminika na data juu ya matumizi ya dawa za jadi na bidhaa zitokanazo. Shirika la Afya Duniani. Lakini kwenda mbali, wenzetu wa India wamewahi. Ilikuwa mwaka 2022 Aprili, ilikuwa tarehe 21, WHO akishirikiana na serikali ya India walifanya uzinduzi wa kituo kipya cha kimataifa ambacho WHO kina na dawa za jadi huko Jamnagar, Gujarati, India. Na kituo hichi kwa faida tu unayotazama Wahindi, yani India kwa ujumla wake, serikali hiyo inalenga kutumia uwezo wa dawa asilia kutoka kote, unaona fursa hiyo, kutoka kote ulimwenguni kupitia sayansi na teknolojia ya kisasa ili kuboresha afya ya watu na sayari hii ya dunia kupitia dawa asili. Sasa umeona kuna fursa hapa nyingine hapa, kama taifa tunahitaji kuitumia vizuri na kujipanga kutumia. Maanake hata unasema vyanzo vingine vya kodi vitatokana humu na mauzo ya fedha za kigeni. WHO, wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani na serikali ya India wametia na saini makubaliano mwaka 2022 huko kujenga iko kituo cha tiba asilia ambacho kinaitwa WHO GCTM, kituo cha maarifa cha kimataifa cha tiba asili kinachofadhiliwa na uwekezaji wa dola milioni 250 Gujarat huko India. Umenipata Bwana Twalib?
Nakupata vizuri sana, nakusikia.
Sasa hebu tuambie, unadhani kwa sasa mfumo uliopo, pamoja na serikali ipo, Baraza la Tiba Asili lipo na serikali, Wizara ya Afya ipo, una ushauri gani katika kuhakikisha hizi fursa kwa mfano kama za dunia zilizowekwa sasa na nyie mnafaidika, serikali inafaidika? Maana umezungumzia hadi kwenye swala la sera.
Ndio maana katika mantiki ya barua yangu ni sera itizamwe upya, gharama za au ada zitizamwe upya, ikiwezekana zifutwe, ili wenye uwezo au wenye dawa zao waweze kutumia fursa hiyo kutengeneza dawa bora ambayo inaweza ikaletea faida aliyovumbua, lakini ikailetea faida nchi husika na watu wakapanua mawazo zaidi. Ndio dhamira hiyo. Kwa hiyo ukitizama mtazamo wa WHO na sisi tunaweza kufikia huko, na kwa sababu tupo ndani pamoja, tuna kila sababu ya kwenda huko. Mimi nikaenda mbele zaidi katika barua hiyo, nikaonesha namna gani dawa asili inavyoweza kupunguza gharama katika maisha fulani au katika changamoto fulani. Kwa mfano, nikatoa faili 10 za watu ambao wao walikuwa katika uelewa fulani au katika muono fulani, wakaenda katika mwelewa fulani au aina nyingine. Maana yake nini? Maana yake unapoondoa changamoto walizokuwa nazo, unaondoa zile gharama zote ambazo wao walitakiwa kuzilipia, zinaondoka. Maana yake ile pesa inaweza ikaenda ikafanya kazi zingine na sehemu nyingine na maisha yakaendelea. Hili ndio jambo kubwa ambalo